Kwa nini Netanyahu hauliwi na Hezbollah, Hamas wala Iran? Hili ni swali ambalo mtu kaniuliza na mimi nikasema nijibu kwa faida ya wote. Ninaitwa Rachel Robin. Usisahau kusubscribe hapo chini uwe wa kwanza kupata video kama hii. Sasa turudi hapo katika hilo swali. Kwa nini? Unajua tumeshuhudia serikali ya Netanyahu ikiua viongozi wa Hezbollah, viongozi wa Hamas na viongozi wa Iran. Na Iran ni nchi huru, lakini viongozi wao tumeshuhudia wakiuliwa na serikali ya Netanyahu. Ndio maana watu wanajiuliza, Iran, Hezbollah na Hamas hawana hiyo nguvu na wao kuwaua viongozi wa Israeli au kumuua Netanyahu? Watu wanatakiwa waelewe kwamba hivi vitu huwa vinaenda na sera, sera ya kikundi, sera ya nchi. Kama kikundi au nchi hakina sera ya kuua viongozi, basi hawezi kuua viongozi hata wakuchukie kiasi gani, hawezi kukuua, kutokana na kwamba huwa inaangaliwa sera ya nchi na sera ya kikundi. Nchi au kikundi huwa wanajiangalia walianzaje, walijiunda kwa sababu gani, au hiyo serikali iliundwa kwa sababu gani, na ni kwa namna gani wanataka jamii waone duniani, watu wa duniani waione hiyo ni serikali ya aina gani, na watu wa au watu ambao wanakishabikia kikundi hicho wakiona hiki ni aina gani. Yaani hivi ndivyo wanavyotaka. Kwa hiyo kama kikundi au nchi haina sera ya kuua viongozi, hawezi kuua viongozi hata kama uwezo huo wanao. Na hapa mfano, Urusi wanaipiga Ukraine. Urusi ile, amini Ukraine imejengwa na Warusi. Warusi wanafahamu kila kichochoro ndani ya Ukraine. Ikulu ya Ukraine Warusi wanaifahamu kila kichochoro, lakini hawamuui Zelensky, hawarushi bomu ikulu. Wanamuona Zelensky akipita katika msafara, kila anakoenda wanamuona, lakini hawamrushi bomu kwa sababu wana teknolojia za kumuona Zelensky kila sehemu anakopita. Wanaona viongozi wa NATO wanaenda pale, hawarushi bomu japo hawawapendi, hawaelewani. Na wakifika pale viongozi wa NATO wanafika na kuanza kuwakanja Warusi, lakini Mrusi harushi bomu kwa viongozi wa NATO. Ni kwa sababu hawana sera ya kuua viongozi. Kwa hiyo viongozi wa NATO ni wazi kabisa wanawapa taarifa, siku fulani labda mimi kiongozi labda wa Uingereza nitaenda Ukraine, nitakuwa sehemu fulani pale Ukraine. Kwa hiyo Warusi wakipewa ile taarifa hawarushi bomu ile sehemu mpaka yule kiongozi aondoke. Na hii ni kutokana na nini? Ni kutokana na kwamba sera yao si ya kuua viongozi. Kwa hiyo ndio maana hata wakiambiwa kwamba tunaenda Ukraine, na wenyewe hawarushi mabomu hiyo sehemu mpaka yule kiongozi aondoke, hata kama hawampendi. Umeona? Kwa haya mambo yanaenda kwa sera na kwa jinsi nchi ilivyojitengeneza, ilivyojiunda na inavyotaka dunia ione. Kwa mfano, kundi la Hezbollah na Hamas ni makundi ambayo yanaitwa makundi ya resistance. Umeona? Ni makundi ambayo yameundwa kwa ajili ya kupingana na sera za Israeli za kuchukua ardhi kule Lebanoni ya Kusini na kule Palestina. Kwa hiyo ni makundi yameungana kwa ajili ya kupambania, yameundwa kwa ajili ya kupambania haki yao. Sasa mnapojiunda kwa ajili ya kupambania haki yenu, ni lazima mtataka dunia iwajue kwa namna hiyo kwamba sisi tunapambania haki yetu, na dunia iungane na nyie kwa ajili ya kuwasaidia kupambania haki yenu. Kwa hiyo inapokuja swala mkaanza kuua viongozi, maana yake ni kwamba mtatoka, kwa sababu watu sasa watakuwa na uwezo wa kuanza kusema kwamba jamani, mmeona hawa wanaua viongozi, hawa ni magaidi. Umeona? Hata sasa hivi tu hawaui viongozi, lakini tayari wanaitwa magaidi. Marekani na washirika wao wanawaita Hezbollah na Hamas kwamba ni makundi ya kigaidi, na wamewaweka kwenye listi ya kwamba haya ni makundi ya kigaidi. Na hapo hawajawahi kuua viongozi wala kulipua tuseme labda ikulu ya Israeli wala nini, lakini wanaambiwa kwamba hawa ni makundi ya kigaidi. Kwa hiyo sasa fikiria, ikitokea wakaua viongozi itakuwa ndo zaidi, ndo watazidi kuonekana kwamba haya ni makundi ya kigaidi na nini na nini. Lakini wao wamejitahidi kukaa kwenye ile ile position yao moja kwamba sisi hatuko kwa ajili ya kuua viongozi wa Israeli wala hatuko kwa ajili ya kuchukua ardhi ya Israeli. Kwa hatuingii, japo tuko hapa mipakani, lakini hatutaingia katika ardhi ya Israeli tung'ang'anie kipande cha ardhi chochote kile. Ila sisi tunachotaka ni majeshi ya Israeli yatoke kwenye ardhi zetu ili tuchukue ardhi zetu. Kwa hiyo hicho ndo tunachopigania. Kwa hiyo unaona wanapigana ndani ya mipaka yao, umeona? Hata wakiingia kwenye mipaka ya Israeli, japo wana uwezo wa kuingia na saa zingine wanaingia, lakini unaona wana focus kwenye mipaka yao. Hawataki kuchukua kipande chochote cha Israeli. Kwa hiyo hivi ndivyo wanataka dunia iwajue. Uwezo wa kuua viongozi wa Israeli wanao, kwa sababu nataka niwaambieni, Ukikaa pale Palestina na Israeli ni hapa na hapa, pua na mdomo wamepakana. Gaza na Israeli, Gaza ndo Palestina hiyo hiyo. Ukikaa upande wa Gaza wamepakana na Israeli. Ukikaa upande wa West Bank wamepakana na Israeli. Ukikaa Lebanoni ya kusini umepakana na Israeli. Kwa maana hiyo ni kwamba hao watu wako karibu na Israeli, na haya makundi yana nguvu na tumeshuhudia nguvu zao. Lebanon, kundi la Hezbollah tumeshuhudia lina teknolojia za kuingia mpaka Israeli, wanarusha drone Israeli, ile drone inaenda kufanya uchunguzi ndani ya Israeli, inapeleka taarifa na Israeli hawagundui. Maana yake ni kwamba wana nguvu ya kufanya uchunguzi wa chochote wanachokitaka ndani ya Israeli na bila Israeli kugundua. Kama mtu ana uwezo wa kuingiza kifaa cha kijasusi ndani ya nchi yako akakuchunguza na akaondoka bila wewe kustuka, maana yake ni kwamba ana uwezo wa kujua wewe ulipo na akakufanyia mauaji. Ndio maana yake. Kwa hiyo maana yake Hezbollah kama wana vifaa vya kijasusi vya kuingia ndani ya Israel kiasi hiko na kuchunguza na bila kujulikana, maana yake ni kwamba wana uwezo wa kuamua kupanga mauaji ya kiongozi yoyote yule wa Israel, iwe Netanyahu au viongozi au watendaji wake wa ngazi ya chini. Israel ina viongozi wengi sana. Kwa hiyo haiwezekani, yani hata kama wamemkosa kosa Netanyahu, haiwezekani wakamkosa hata au wabunge sijui wale madiwani, haiwezekani wakawakosa. Lakini kwa nini hatusikii wakiwaua? Ni kwa sababu hawana sera hiyo, japo uwezo huo wanao. Lakini pia Hamas tumewashuhudia mwaka 2023 wakizima mitambo ya Israeli kule mipakani. Teknolojia Israeli walikuwa wanalindwa na teknolojia nzuri, na Israeli ni wazuri sana kwa kutengeneza teknolojia. Hao watu ni the best kwenye swala la teknolojia. Mchina mwenyewe ananunua sana teknolojia zao. Lakini pamoja na kujilinda na teknolojia nzuri, Hamas tumeshuhudia kwamba waliweza kuingia na kuzizima zile teknolojia mipakani. Unajua Israeli walikuwa wanategemea zaidi kulindwa na teknolojia mipakani kuliko hata kulindwa na watu, yani wanajeshi. Waliamini zaidi teknolojia zao. Lakini Hamas walicheza nao wakazizima na wakaingia. Kama wana uwezo wa kucheza na teknolojia za mipakani, ambako ndo mipaka ndo kitu muhimu sana katika nchi, na Israeli hakuna kitu wanacholinda kama mipaka yao, lakini waliweza kuzima zile nani. Ina maana hawa watu wana uwezo wa kujua kabisa kwamba viongozi wa Israeli wako sehemu fulani na sehemu fulani, twende tukawapangie mauaji. Iran wamejaza majasusi ndani ya Israel. Kuna majasusi wengi wa Iran wamewajaza ndani, wanawapa taarifa mbalimbali nyeti. Umeona, tulishashuhudia video ambayo inasemekana kwamba hiyo video imetoka Iran. Ile video tuliyoshuhudia ilikuwa inaonyesha blueprint ya ofisi nyeti za serikali ya Israel, mpaka anapokaa Netanyahu ni wapi, sijui anapokaa huyu ni wapi, viongozi wote, yani tulikuwa tumeonyeshwa ile video. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawa ni watu ambao wanafahamu kwamba Netanyahu ofisi yake ni ile pale, na wana majasusi wa kuwaambia kwamba sasa hivi Netanyahu yuko ofisini, umeona, na wana majasusi wa kuwaambia kwamba Netanyahu sasa hivi anatoka, kwa sababu majasusi hao wapo, majasusi teknolojia, majasusi watu, vyote hivyo wanavyo Iran vya kujua. Lakini kwa nini hawaamui Netanyahu wao wafanye jaribio la kumuua Netanyahu? Kwa sababu serikali ya Iran ilipoingia mwaka 79 ilijitangaza yenyewe ni serikali ambayo itasaidia wale ambao wanataka kujikomboa, umeona, na sio serikali ambayo itahusika kuvamia nchi yoyote au kwenda kumkandamiza mtu yoyote au kumuua kiongozi yoyote. Yenyewe ilijibrand kuwa serikali itakayokuwa inasaidia wale ambao wanapambania ukombozi. Ndio maana ikaanza kuwasaidia Afrika Kusini, wa Namibia, umeona. Kwa hiyo ilikuta nchi zetu nyingine tayari zimeshapata uhuru. Kwa hiyo ikarukia pia kuwasaidia hao wa Palestina na Hezbollah wanaopambania ardhi zao mikononi mwa Israel. Kwa hivyo ndivyo ilivyojibrand. Na ndio maana Iran haijawahi kuvamia nchi yoyote ile. Hii serikali yao iliyoingia mwaka 79 ya kina Ayatollah haijawahi kuvamia nchi yoyote, ni kwa sababu walijibrand kwenye ukombozi zaidi. Na ndio maana mataifa ya Kiarabu hayaipendi, hayapatani na Iran kwa sababu wanahofia kwamba Iran asije kafadhili pia vikundi vya kujikomboa wakadondosha zile himaya za Kiarabu wakaingiza mifumo ya serikali. Kwa hiyo hivi ndivyo serikali yao ilivyojibrand, na vikundi vyao vya kina Hezbollah, Hamas wamejibrand kwamba wao ni watu wa resistance, ni watu wanaopambania tu ardhi yao. Kwa hiyo swala la mauaji hawajajibrand nalo. Mmenielewa eh? Marekani walikuwa pia ni watu ambao wanashughulika na mauaji ya viongozi, walikuwa wanatuhumiwa. Rais wao Gerald Ford mwaka 76 alipitisha sheria ya kupinga. Kwa hiyo Marekani na wenyewe kuanzia mwaka 79 walikatazwa, ila wao walikuwa na sera ya kuua viongozi wa nchi mbalimbali. CIA ilikuwa inashutumiwa, umeona, wananyoshewa mikono. Jina langu ni Rachel Robin na hii ni Robin Media.